Unaona vita ya tatu ya nyuklia. Kwa hiyo tuendelee. Nakwambia yeye aliyewapiga mataifa kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asiinuke mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata kuanzilisha kuimba. Kwa hiyo hii vita tatu ya dunia itakapotokea, watu hawatakuwa wanaumia. Na hii vita tatu ya dunia haiangamizi dunia nzima. Marekani ndio wataangamizwa. Kwa hiyo watu ambao Marekani amewaonea watakuwa wanajifurahia kwamba sasa tunaweza kutumia rasilimali zetu, tunaweza kufanya kitu tunachokitaka. Hakuna adui ametujilia, hakuna muonevu ametujilia. Kwa hiyo tunaenda Isaya 32 mstari wa kwanza. Anakwambia, tazama mfalme atamiliki kwa haki, na wakuu watatawala kwa hukumu, na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujistiri na dhoruba, kama mito ya maji, mahali pakavu kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uovu. Kwa hiyo huyu mfalme atakayetawala kwa haki ni nani? Yesu, ambaye tunamuita Yahawashi, kwa sababu Yesu alikuwa ni Mwebrania, sio Mswahili. Huyo mnayemuita Yesu alikuwa ni Mwebrania. Ni sawa na wewe, kwa sababu Wakristo wanakuambia kwamba au watu wanaosali makanisani ambao pia nao ni unafiki. Hiyo hata mtu ambaye hakwenda shule anaona kwamba huu ni unafiki. Wanakuambia Yesu unaweza kumuita jina lolote, hiyo haipo kwenye Biblia. Ni sawa na mtoto wako wewe umemuita njaa, akaenda kwa wazungu kwa sababu hawezi kutamka njaa, wanamuita hanga. Hiyo tena haitakuwa mtoto jina la mtoto wako. Kama mtoto wangu anaitwa njaa, kwenda kwa wazungu au Wafilipino lazima waitamke ile njaa kama ilivyo. Wakibadilisha jina wakasema hanga, hilo itakuwa jina tena. Kwa hiyo kanisani wanavyokuambia kwamba unaweza ukamuita Yesu jina lolote, hiyo haipo. Unaona? Yesu alikuwa ni Mwebrania, alikuwa anaongea Kiebrania. Wanafunzi walikuwa wanaongea Kiebrania na jina lake la Kiebrania linaitwa Yahawashi. Sasa wewe unambadilishaje unamuita Yesu? Ndio maana watu wengi ile wanaomba sijui ugonjwa huu uondoke, ndio watu wengi wanakufa. Kwa sababu wanaabudu, hawajui wakiabuducho. Unaona, hawajui wanachokiabudu. Watu waone kitabu cha Yohana kinasemaje. Kwa hiyo hii ni maongezi kati ya Yesu na yule mama kisimani. Yohana Mtakatifu 4 kuanzia mstari wa 21 nakwambia, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Yesu akaendelea akamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Unaona? Kwa hiyo hapa duniani kuna watu wengi wanaabudu wasichokijua. Unaona? Wanaabudu wasichokijua. Kwa sababu na Ukristo ni uongo. Unaona? Ukristo ni uongo. Hichi kitabu sio kitabu cha Wakristo. Ukristo ni uongo na ni siasa. Wewe huwezi ukasema kwamba unamwabudu Yesu. Huyo huyo ana majina kama 800 hapa duniani, sijui Yesu. Ukienda kwa Waingereza anaitwa Jesus. Yesu alikuwa na jina lake, mtuambie jina lake ni nani? Alikuwa anaitwa Yahawashi kwa Kiebrania. Unaona? Ukienda kusoma kwenye Kiswahili kuna kitu tunaita noun au nomino. Nomino huwa ni jina. Kwa mfano kama Yesu, hiyo ni nomino.
Unapoenda kusoma nomino kwenye Kiswahili watu tunasema nomino haibadiliki. Kwa mfano mimi mtoto wangu nikimuita njaa, akienda kwa wazungu, kwa sababu wazungu wanashinda kutamka njaa, waanze kumuita hanga. Watamuita hilo hilo njaa. Kwa nini? Kwa sababu nomino haibadiliki. Sasa tunakuja kwa Wakristo wanafiki. Unaona? Wamebadilisha jina, wanasema kwamba Yesu unaweza kumuita jina lolote. Hamna, hiyo haipo. Mungu mnayemuita Mungu na mnayemuita Yesu ana jina lake la Kiebrania na hilo halibadiliki. Anaitwa Yahawa wa Yahawashai. Kama tu unavyojifunza darasani, unajifunza shuleni, unaambiwa nomino haibadiliki. Kwa mfano mimi nikiitwa Masangu, nitaitwa Masangu hivyo. Hata mzungu kama hawezi kulitamka atalitamka tu hivyo hivyo, atajitahidi aniite Masangu. Unaona? Kwa hiyo na Yesu alipokuwa anaitwa Yahawashai, wewe uwezo ukabadilisha ukasema tunamuita yeye, wanakuambia kwamba anajua moyoni mwenu tunamaanisha nini. Anajuaje? Ndio maana Yesu alimwambia yule mwanamke, nyinyi hamjui mkiabuducho. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unaweza ukawa unaabudu, unafikiria unaabudu sahihi, lakini haujui ukiabuducho. Unaona? Yule mwanamke alikuwa anamwambia Yesu, sisi tunaabudu katika mlima huyu. Yesu akamwambia nyinyi hamjui mkiabuducho. Ni kitu cha kwanza ambacho watu hawajui wakiabuducho ni kwamba wanakuambia unaweza ukamuita Mwokozi jina lolote, ili mradi anakujua moyoni mwako unamaanisha nini. Hiyo kitu haipo kwenye Biblia. Mwokozi alikuwa ni mtu ana jina lake la Kiebrania anaitwa Yahawashai, na baba yake anaitwa Yahawa. Kwa hiyo ukiyaunganisha na kuwa Yahawa wa Yahawashai. Na Biblia inakwambia hakuna jina lolote utakapasalo kuokolewa chini ya jua isipokuwa jina ya Yahawashai. Na hilo jina Yahawashai inamaanisha anayeokoa kwa Kiebrania. Sasa wewe uniambie Yesu, Yesu ni nini? Msamiati Yesu ni nini? Hilo jina Yesu limetokana na Kigiriki na jina linaitwa Yesusi. Unaona? Kwa sababu Agano Jipya liliandikwa kwa Kiebrania, baadaye likatafsiriwa kwenda kwenye Kigiriki. Kwa hiyo lile jina la Yesu Yahawashai, Wagiriki walipokuwa wanalitamka lile jina Yahawashai lilikuwa linatamkika kama ifuatavyo: Ethusi. Unaona? Kwa hiyo jina Yahawashai lilikuwa linatamkika Ethusi. Kwa hiyo wao Wagiriki hawakumuita Yahawashai, wakamuita Ethusi. Wazungu napo hawakuweza kusema Ethusi, wakasema Jesus. Kwa hiyo hilo jina Jesus halina maana yoyote. Asikudanganye mtu, sijui mapepo yanakimbia wapi wapi, wewe wachawi wanawasumbua tu hao Wakristo, hawana lolote. Na jina lao Jesus, Jesus nini? Na unapomwona mtu anatoa mapepo, anaponya wagonjwa, anasema Jesus. Wewe unajuaje yale mapepo anayaponya kwa Jesus? Yesu alikuwa haitwi Jesus wala Yesu, alikuwa anaitwa Yahawashai, ambayo Wagiriki waliitafsiri wakasema Ethusi. Ethusi. Wazungu wakasema Jesus. Waswahili wakasema Yesu, Ethusi, Yesu. Kwa hiyo hiyo kwa Kiingereza tunaita hiyo tunaita ni vibration. Unaona? Kwa sababu Wagiriki walipolitafsiri neno Yahawashai, kwa sababu kwa Kiebrania Yesu anaitwa Yahawashai. Sasa usianze kuniuliza mimi Kiebrania nimejua wapi. Kwa Kiebrania Yesu anaitwa Yahawashai. Unaona? Kwa hiyo Wagiriki walipoitafsiri Biblia kutoka Kiebrania kwenda Kigiriki, ile Yahawashai, kwa sababu neno unapoenda Kiswahili kusoma Kiswahili neno linaungwa na matamshi. Unaona? Kuna kitu kwa Kiingereza hapo tunakiita vocal cord. Nini maana ya vocal? Hata Waswahili wanakuita wanaita vocal. Kwa mfano wasanii wanapoenda kuimba wanasemaga tunaingiza vocal. Maana ya vocal ni nini? Unapoenda kusoma madaktari wana kitu wanakuambia vocal cord. Kwa hiyo lile jina la Kiebrania la Yesu ambalo ni Yahawashai, unaona, kulingana na vocal cord au tunasema kwamba lafudhi ya Wagiriki walipolitamka lile Yahawashai, lile neno Yahawashai ikatamkika Ethusi. Wazungu nao ile vocal cord yao au yale matamshi yao ya Ethusi ikawa ni Jesus. Waswahili Jesus, matamshi yetu vocal cord yetu ni nini? Yesu. Kwa hiyo inakuwa ile ile Ethusi.
Kwa hiyo hilo jina Yesu, Yesusi au nini halina maana yoyote. Hiyo tunaita ni vocal cord au matamshi, au tunaita connotation kwa Kiingereza, au tunaita sayansi ya lugha. Unaona? Au tunakwambia kwa nini tunasema wale watu wale mabubu hawawezi kuumba maneno? Kwa nini hawawezi kutamka? Au wanasayansi wanakuambia unapohubiri muda mrefu unaweza usiongee. Kwa sababu hapa hiki hapa ndio kitu kinachoumba matamshi. Hiki hapa kwa Kiingereza tunakiita vocal cord. Na lugha zote zinatokea kwenye hii vocal cord. Ndio maana unaambiwa herufi zina kuna unaambiwa lugha ya picha. Herufi zina picha jinsi unavyoitamkika. Kwa hiyo hilo neno Jesus halina maana yoyote, yaani matamshi tu kutoka kwa Yahawashi ikawa Jesus. Connotation. Unaona? Ethusi kwa Kigiriki. Na wanaokuambia kwamba mnayemuita huyu Yesu au mkombozi mnaweza kumuita Yesu, sijui namuona nani, ili mradi anajua moyoni mwako na maisha nini. Hicho kitu hakipo kwenye Biblia. Huyu Yesu anaitwa Yahawashi, ambayo maana yake sasa halisi ni anayeokoa. Watu wanataja Jesus, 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 mapepo hayatoki. Na hao wanaoponya na kutoa mapepo, wewe unajuaje wanaponya kwa Yesu? Mtu machawi hapa duniani. Tukianza na haya machungaji makubwa kama Lwakatare, machawi hayo. Unaona? Kwa sababu wanatumia jina ambalo halina maana yoyote. Ukienda kusoma kwenye historia ya jina Jesus, au wanaposema tunashusha fire, sababu unapoenda kwenye haya makanisa ya wanaohubiri wanakuambia fire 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 nini? Wanakuongezea na mapepo wengine kwa sababu haya majamani machawi tu haya, hamna kitu. Unaona? Mtu anapotaka kukuombea anakuwekea chumvi kwanza. Au anakupaka mafuta. Unajuaje hayo mafuta ameyatoa wapi? Unajua kama ni mafuta ya maiti? Wewe unajuaje? Anakupaka maji, anakupaka mafuta na vitu kama hivi. Unaona? Kwa hiyo tunapoongelea hili jina Yahawashi, unaona? Hili tunasema hili jina Yahawashi. Kwa hiyo tunapoongelea jina la Yesu, wanaokuambia kwamba unaweza kumuita jina la Yesu lolote, ili mradi anajua wewe unaabudu nini moyoni. Hiyo kitu haipo kwenye Biblia wala sehemu nyingine yoyote. Jina halisi la mnayemuita Yesu anaitwa Yahawashi. Kwa hiyo nitaendelea. Anakuambia nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuache, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Makanisa mengi wanaabudu wasichokijua, ndio maana makanisani sasa hivi yamekuwa ni madangulo. Huko wanatengeneza watu wazinzi mashuhuri. Unakuta kwaya inanuka ngono, yaani kiongozi wa kwaya ndio anakula kondoo. Hao ni watu ambao wanaabudu wasichokijua na hawana hofu ya Mungu, kwa sababu wachungaji wao wamewaambia nyinyi mnaweza mkafanya mnachokitaka na nini na nini, lakini hiyo kwenye Biblia haipo. Kwa hiyo nitaenda kumalizia na umuhimu wa jina la Mungu na mwanaye kwa Kiebrania Yahawa wa Yahawashi. Kwa hiyo hii ni Mithali 34. Tasoma. Anakwambia ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Na ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanaye kama wajua? Kwa hiyo jina la Mungu ambaye ni Yahawashai na jina la mwanaye, jina la Mungu ambaye ni Yahawa na jina la mwanaye ambaye ni Yahawashi ni majina ambayo unatakiwa uyajue. Ngoja tumalizie. Kwa turudi kwa Mithali 18, Mithali 18 mstari wa 10 anakuambia jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Kwa hiyo hapa tunaona jina la Mungu ni muhimu. Unaona? Anakwambia jina la Bwana ni ngome imara. Hata tunapoingia kwenye hiki kipindi kinaitwa ziki kuu, mlipuko wa magonjwa, naona kama wewe umeweza kuona coronavirus imekuja na kuna ugonjwa mwingine kama coronavirus utakuja tena, kwa sababu tupo mwanzoni mwa utungu. Tunapoingia kwa kitu kinaitwa ziki kuu, ni nini kitakuokoa? Kimbilio lako litakuwa ni nini? Je, ni mchungaji wako au haya maombi ya kitaifa wanayofanya? Kwa sababu maombi ya kitaifa wanayofanya ni ujinga. Watu wazinzi wanaomba kwa sababu wanaogopa. Kwanza wale wanaomba maombi ya kitaifa wanaogopa, hawajui wanachokifanya. Wewe ulishawahi kuona watu wanaenda wanaomba barabarani, wanaomba Mungu ponya, ondoa hili gonjwa? Huko ni kufanya unafanya tukuone wewe unaomba, alafu mwisho wa siku nini? Mwisho wa siku pale pale barabarani unapoomba hilo gonjwa unaweza ukalipata na ukafa. Sasa kulingana na Biblia ni nini cha kumkimbilia Mungu? Ni nini kitakuokoa? Ni Mithali 18:10 nakwambia jina la Bwana ni ngome imara. Unatakiwa ulijue jina la Bwana ambalo Bwana jina lake lilikuwa ni kwa Kiebrania anaitwa Yahawa, na mwanawe wa pekee anaitwa Yahawashi. Kwa hiyo hiyo ndiyo itakuwa ni ngome imara kwako, ambayo itakuwa ni kimbilio lako pia, ambayo hiyo hiyo inaenda kwenye Zaburi wa 91. Anakwambia aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Unaona? Kwa hiyo kule kwenye Mithali 18:10 tumeona jina la Bwana ni ngome imara. Watu tu wanaimba jina la Yesu ni sijui wanaenda ni ngome yangu, lakini hawakuelezei hilo jina la mnayemuita Yesu ni ngome kivipi. Biblia inakwambia jina la Bwana ni ngome imara, alafu Zaburi ya 91 nakwambia kwamba nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Kwa hiyo ngome inayoongelewa hapa ni jina la Mungu. Je, jina la Mungu anaitwa nani? Kama unaweza kusema Mungu haitwi Mungu. Ukienda kwa Wahindi kule wanaabudu ng'ombe. Kwa hiyo ukienda kwa Mhindi ukaanza kusema Mungu anakupenda, atakuuliza Mungu nani? Maana kule nyumbani kwake kaacha ng'ombe, anamuita Mungu. Kwa hiyo unapowaambia Mungu anakupenda, utakiwa umwambie watu Mungu unaongelea Mungu gani? Na Mungu ana jina la Kiebrania. Watu pekee waliopewa jina la Mungu hapa duniani ni Waebrania. Kwa hiyo hilo jina linatakiwa liwe katika Kiebrania. Anaitwa Yahawa wa Yahawashi. Unapoenda kusoma Zaburi ya 91, hii Zaburi inaongelea magonjwa ya mlipuko ambayo yatakuwa yanatokea hizi siku za mwisho, na ndo yameanza tu, hayaondoki. Hawa watu wanaoombea sijui Mungu aiponye nchi, haiponi. Nakwambia haiponi. Na watu wanachukia tukiwa tunasema hivyo, haiponi, kwa sababu hizi siku tunainzia siku za ziki kuu. Kwa hiyo wewe unaenda kuomba Mungu atoe haya magonjwa, je, hautaki ziki kuu ije? Unabii, hautaki unabii wa Mungu utimie? Wanaoenda kuombea nchi ipone hawana kweli ndani yao. Ndio maana tunawaita ni wanafiki, na kwanza wanaogopa.
Sasa wanaogopa kitu wasichokijua. Haina haja ya kuogopa magonjwa ya tauni au magonjwa ya mlipuko kama unalijua jina halisi la Mungu na umetubu. Anaitwa Yahawahyahawashai. Sasa ukishalijua jina la Mungu na umetubu, nini kinatokea? Anakuambia maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribifu. Tauni ni nini? Tauni ni magonjwa ya mlipuko. Ukishajua kweli yote, ukawa na uoga wa Mungu, ukawa na hofu ya Mungu, ukajaribu kuzitunza sheria zake kwa uaminifu wako, ukawa ukarudi kwenye jadi yetu ambao kama sisi wana wa Israeli kama tulivyokuwa tunafanya zamani, ukalitia jina la Yahawahyahawashai, ukafanya kile Biblia inakutaka, Mungu atakuokoa na kwenye tauni zote. Haijalishi ni tauni imekuja ambao watu wanahalisha damu. Mungu anakuokoa wewe, uhitaji sanitizer. Unaona? Biblia haijaandika wewe utaokolewa na sanitizer. Biblia imeandika jina la Mungu Yahawahyahawashai ndiyo ngome imara. Unaambiwa wenye haki wanaikimbilia na wanakuwa imara. Mstari wa 5 anakuambia hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwa adhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume. Kwa hiyo huu nabii unatimia kama tunavyoongea sasa hivi. Kwa jana tu watu kama 4,000 wamekufa Marekani jana tu. Kwa hiyo hiyo inatimiliza kitu tunachoita Zaburi ya 91. Unaona? Ukienda makanisani wanaimba Zaburi ya 91. Wanakwambia 10,000 wakianguka ubavuni mwangu, maelfu wakianguka ubavuni mwangu, mimi nitakuwa salama. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi kwenye kipindi kinaitwa kipindi cha magonjwa ya mlipuko au tauni. Imetoka coronavirus, litakuja gonjwa jingine. Hamna hawa wanaoombea taifa sijui nini. Unaombea taifa, we haujui ile tauni imetoka kwa Mungu. Wewe ugonjwa unaua watu 4,000 kwa siku moja. Alafu kuna mtu jitu linakuambia kwamba huu ugonjwa umetoka kwa shetani. Na akili timamu kweli wewe? Unatakiwa umrudie Mungu. Sio unaomba unapita unapita na gari lako unatutangazia sisi, tunatupigia kelele tumelala nyumbani. Unaomba hapo hapo umetoka kuzini. Unaomba ili tukuone kwamba wewe unaomba. Haya magonjwa hayaondoki. Ndio maana Biblia imekwambia moto umewashwa, ni nani atakaye uzima? Hapo anaongelea nini? Anaongelea ziki kuu, anaongelea magonjwa, anaongelea tauni, anaongea alama ya mnyama. Kwa hiyo sisi hatujali kama wewe umetubu au unataka kutubu. Hiyo ndio unakuta Wakristo wanaimba sijui Elishadai ndiyo muweza wa yote. Wewe unajua hata maana ya Elishadai ni nini? Maana ya Elishadai kwa Kiebrania anaitwa Alashada, kwamba Mungu ni Mungu katili, sio yule anayekuambia anapenda kila mtu. Ndio maana unaona kuna magonjwa ya tauni. Huyo ndio anaitwa Elishadai au Alashada. Mungu anachokifanya sasa hivi, kwa sababu watu walikuwa wamefikia sehemu anasema mimi naweza nikawa shoga, mimi naweza nikawa vyovyote, mimi naendesha maisha yangu. Kwa hiyo imefika sehemu uovu umekisiri, tumewazidi mpaka Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu anachokifanya ni anataka kurudisha heshima, heshima iwepo kati ya muumba na muumbwa. Naona ilifika sehemu watu wanasema mimi nimezaliwa mwanaume, lakini naona kama siridhiki na jinsia yangu, nibadilishe jinsia. Unaona, huko ndiko watu walifikia huko. Hapa duniani watu wamefikia sehemu wanasema amezaliwa mwanaume, akifikisha miaka 12 anasema Mungu ameniumba na uume huu mimi siutaki, nataka kuwa mwanamke. Ndio Marekani kinachotokea huko.
Ndio maana Mungu analeta magonjwa ambayo hawaambii kanisani. Kanisani wanawaambia twendeni tukaombe. Ukaombe haujui hata unachokiombea. Unaombea nini hujui. Ndio maana Yesu akasema mnaabudu msichokijua. Wokovu unatoka kwa Wayahudi ambao ni manigro na Wahindi wekundu walioenda utumwani kwa njia ya meli. Ukishaelewa hilo swala utaelewa kwamba Mungu analeta haya mambo yote kwa ajili ya adhabu. Unaona adhabu yake. Kwa hiyo tunayo tukaona katika kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali. Tuone je, haya magonjwa ya mlipuko yaliyoletwa yametoka kwa shetani au Mungu? Na yataondoka. Nakwambia tu kabla hatujafika huko kwamba haya magonjwa yataondoka, yataendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa nini kuna magonjwa? Kwa nini kuna magonjwa na mengine yatakuja mengi? Na hata muombe mfunge siku 100, mpite na magari matangaza mtaani mnaomba, haya magonjwa hayaondoki. Nitaenda kusoma kwa nini yanakuja. Hii ni Mithali 1:22 nakwambia, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Ujinga ni nini? Ndoa za jinsia moja, uzinzi, mashoga, kubadilisha jinsia wanaofanya Marekani huko, huo ndio ujinga. Kwa hiyo Mungu anawaambia enyi wajinga, mtapenda ujinga mpaka lini? Ni sawa na wewe unapomuuliza mtoto wako, hivi wewe utapenda ujinga wako mpaka lini? Kwa hiyo kinachofuata pale ni kipigo. Tunaendelea. Na wenye dharau kupenda dharau yao. Unaona? Kwa hiyo zamani tulikuwa tukihubiri kuhusiana na habari za kutubu. Unaona? Tulikuwa tukihubiri kuhusiana na habari za kutubu, watu wanasema ah, wewe umeshiba tu, umekula masangu yako huko, umeshiba, unaanza kuhubiri Biblia hapa. Lakini sasa hivi mtu akiwa anahubiri hakuna mtu anaongea, kwa sababu anajua muda wote unaweza ukafa. Yeah. Muda wote ndio hiyo tunaita town inayotambaa gizani. Huoni wewe unaiona coronavirus. Sasa ukashangaa umeipata hapa sasa hivi. Kwa sasa hivi hakuna mtu anaongea upumbavu. Ukimkuta mtu anahubiri unakuwa mpole, unatulia. Sababu unajua muda wote unaweza ukafa. Coronavirus, kesho unajua kitatokea gonjwa gani. Watu wanaomba eti Wakristo wanaomba mtaani na mic kana kwamba wanatangaza sherehe ya ndoa. Mambo gani hayo? Unatakiwa uwaambie watu kwa nini haya magonjwa yanakuja, tupo kipindi gani? Ndio maana Biblia inakwambia kuna kila nyakati, kuna nyakati ya furaha, kuna nyakati ya huzuni. Sasa hivi tupo kwenye nyakati ya huzuni. Mtu anakuja anasimama anakuambia haya magonjwa yataondoka, sema haleluya. Hata mtu aliyemaliza darasa la 7 au la pili akiona hali inayoendelea hapa duniani anasema hili liongo. Unaona, kwa sababu sasa hivi hatuko kipindi cha kucheka. Sasa hivi hatupo kipindi cha kuombea amani. Na wazungu wanaelewa hilo swala. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha magonjwa, vita ya tatu ya dunia, anguko la uchumi, njaa. Alafu wewe unatuambia kila kitu kitakuwa sawa. Wewe una akili kweli wewe? Hiki ni kipindi cha kuwaambia watu mrudie Mungu wako, chagua kumrudia Mungu au chagua kufa. Basi haina haja ya kwenda kuomba, mnaomba mnatoka sijui Kidinda, mnaomba mpaka Somanda. Huo ni ujinga. Maombi yenu yamemsaidiaje yule mtu anayezini sasa hivi? Ataendelea kuzini tu. Kitu ambacho watu wangekuwa wanawaambia ni kutubu, tubu au uchague kufa. Hiyo ndio maana Mungu akakuwekea utashi. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Anakuambia na wapumbavu kuchukia maarifa. Ehe. Unapomwambia mtu tubu hataki, huyo amechukia maarifa, achana naye. Akikutana na corona afe, afanyeje? Akutane na majambazi wamtandike, afanyeje? Akamatwe kwenye ugoni afe, amechukia maarifa. Sisi huyo hatuhusu. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Unaona? Kwa hiyo unapoona gonjwa kama hili limetokea, hiyo ni ishara Mungu anawaonya muache uovu. Sio mtembee na maiki mnahubiri. Unatembea na maiki unahubiri.
Unatangaza sijui Mungu tuponye. Mungu awaponye nini? Biblia inakwambia geuka, kama hutaki acha. Unaona, kama hutaki acha. Geuka kama hutaki. Kwanza sasa hivi watu hawana viburi. Viburi vimeisha. Unaona? Viburi vimeisha na kuongea ujinga, na huu ni mwanzo tu. Baadaye huko mwisho hakuna mtu atakuwa anaongea ujinga tena, mtakuwa mnatafuta. Utakuwa unakimbia kanisani, kanisani mchungaji hajui kinaendelea nini. Mtakuwa mnamwambia mbona mlituambia tuombee amani, mbona amani haiji? Unaona? Kwa hiyo ni kutubu. Unatubuje? Toba ni nini? Toba ni unaacha njia zako, unageuka, unasema Bwana mimi, unawaambia washikaji zako, mwanangu mimi nimechoka kuzini. Kwa sababu makanisani wanakuambia ukiongea hivyo eti wewe umefanya dhambi. Hamna kitu kama hicho. Naambia wanangu mimi nimechoka kwenda kuzini. Unaona? Wanangu mimi nimechoka kuiba. Naogopa kufa. Unaona, naogopa kufa na corona. Naogopa kufa na ugonjwa. Naogopa kufungwa jela. Unaomba kama mimi mwanangu mimi nataka kutubu. Unaona? Kwa mfano unapotuona watu tunahubiri hapo, usizani kwamba tulizaliwa hivi. Sisi wenyewe ndo tulikuwa wafanya, yani unafanya vitu mpaka watu wakikuona wanasema huyu jamaa huyu hivi kweli ana kichwa kweli huyu. Lakini tukafika sehemu tukasema tunahitaji kutubu, kwa maana kufanya dhambi si sifa. Unapofanya dhambi wewe ni mjinga tu. Unapozini na mke wa mtu alafu matokeo yake nini? Kama wewe ni mkubwa unajua unapotoka kufanya tendo la ndoa alafu baada yake nini? Unaanza kujisikia vibaya. Na hapo umefanya na mwanamke wa kawaida, sio mke wa mtu. Unapotoka kufanya tendo la ndoa au unapotoka kufanya mapenzi na mwanamke wa kawaida, unajisikia ovyo tu. Hakuna furaha yoyote huko. Sasa cha ajabu mtu unazini kabisa na bado unaendelea kuzini. Huo si ushikaji na wala huo si wana kama watu wanaposema. Huo ni upumbavu. Unaona? Huo ni upumbavu na ujinga. Na huu si wakati wa kufanya upumbavu na ujinga. Huu ni wakati ambapo ukifanya upumbavu na ujinga unakufa. Unakufaje? Utakutana huko huko na hicho kitakacho kukuta. Kwa watu tunaendelea. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Hawa watu au wachungaji wangekuwa wanatakiwa wanahubiri sasa hivi na speaker. Wanawaambia watu kutubu. Msipotubu mtakufa. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wanaogopa watapoteza waumini, watapoteza sadaka, watapoteza ile 10,000 ya kikumi, watapoteza ile 100,000 ya kikumi. Wanaogopa, hawawezi kukwambia tubu au utakufa, hawawezi. Na hivyo Biblia ndio imeandika utubu au ufe. Na Biblia imeandika kuna nyakati, nyakati za furaha, nyakati za amani, nyakati za vita. Sasa hivi hatupo nyakati za amani, lakini wanakuambia kutakuwa na amani, kutakuwa na amani. Nimeiona Mungu hii corona ataitowesha. Wapi wewe baba? Wewe umeshiba tu sadaka za watu, unaongea ujinga hapa. Sijui nani tufunge taifa zima, ufunge wapi? Wewe kwa nini kwanza hujaanza kutoa unafiki wako? Na tunajuana watu ni wanafiki. Wewe unapotuambia sisi tufunge, wewe umeua watu wangapi? Umezini mara ngapi? Tuambie kwanza. Watu wanasemaga kwamba tuambie ukweli, tuchane. Ndio watu wanasemaga hivyo mtaani, tuchane kwanza, wewe umezini mara ngapi? Umezini mara ngapi? Umeua watu wangapi? Anza kwanza wewe kutubu, sema Bwana, mimi nilikuwa mzambi, nimefanya hivi na hivi, na tubu. Na Watanzania wenzangu tutubu, Mungu atatuua. Sio unaanza tu tufanye maombi. Tufanye maombi kwa ajili gani? Tufanye maombi kwa ajili gani? Tukishafanya maombi alafu nini? Mungu atautoa ugonjwa kwa faida ya nani? Kwanza, mara ya kwanza, Mungu kwa nini ameuleta ugonjwa? Unatakiwa ujiulize hivi. Kwa nini Mungu kaleta ugonjwa? Kwa sababu ya madhambi. Sasa hivi ukienda Dar es Salaam mashoga yamejaa mpaka kwenye daladala. Dar es Salaam Tanzania mashoga yanavaa heleni. Wanaume wanavaa sketi. Dar es Salaam.
Unaona, Dar es Salaam wanaume wanavaa sketi, wanaume mashoga, wanaume mashoga wanaitwa kwenye vituo vya habari kufanya interview. Uovu kama huo unaendelea, alafu unasema Mungu aiponye ardhi kwa faida ya nani? Unaona? Kwa faida ya nani? Eh? Wewe haukemei uovu alafu unataka Mungu akuponye. Mungu ni bibi yako au babu yako? Unaona? Kwa hiyo message au ujumbe ni kwamba haya matatizo hayaondoki hata muombe na kulia machozi ya damu. Hiki kipindi tunakiita kwa Kiingereza ni reality check. Mungu anaanza kuwacheki wale watu wanaofanya ujinga ujinga. Unafanya ushoga, Mungu anakucheki. Unaona? Ni sawa na ile wewe umezoea kwenda kwenye hoteli unakula, alafu unapita mlango wa nyuma. Siku ukija kukamatwa, wanakucheki, wanakuambia bwana hujalipa siku nyingi. Wanakupa adhabu, wanakuua au wanakufunga jela. Kwa hiyo na hapa duniani kuna wizi ulikuwa unaendelea. Mashoga. Dar es Salaam mashoga mpaka unapanda nalo daladala lishoga. Limtu shoga limevaa sketi shoga. Anakanyaga daladala na mtu hauongei. Mwanaume anavaa sketi jirani yako. Mnasema Mungu aipone hii dunia alafu tuendelee kuishi hapa hapa na mashoga. Mimi mtoto wangu nikizaa mtoto wangu akija kuwa shoga, mimi sitaki kuishi kwenye dunia ya hivi. Sitaki. Wewe unamuona, wewe unamuona yule shoga anayeishi Dar es Salaam sasa hivi. Au wale mashoga wanaoishi Dar es Salaam. Unachekelea tu. Unaona? Unachekelea tu. Haya mashule ya nani? Mashule ya seminari sasa hivi. Mashule ya seminari ya Kikatoliki huko ndio wanazalisha mashoga mashuhuri. Mtu anaenda seminari, mapadri wale si manani wale, mtoto anatoka shoga la kudumu. Wewe unachekelea tu. Unaona huko Dar es Salaam watu kila asilimia kama 30 ya watu mashoga wote sasa hivi. Na sio hivyo tu. Huko Dar es Salaam tena kuna mambo ambayo yanaendelea. Mtoto wako akiwa anatoka shuleni kama hapa Sima anakuja nyumbani, akipita kwenye kichochoro wanamkamata, wanambaka. Hayo ndio mambo yanayoendelea Dar es Salaam. Unachekelea tu. Sawa, wewe hautakuwa shoga, lakini mtoto wako au mjukuu wako hatakuwa shoga. Unaona? Ndio maana hii jamii inatakiwa ifike sehemu Mungu aanze kuwacheki watu. Sababu ya nini? Kwa sababu ya uovu. Tuendelee kusoma. Anakuambia geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho wangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu. Unaona, mmebadilishaje shauri langu? Wanakuambia mwanaume unaweza ukazaa, mwanaume sijui umeumbwa wewe mwanaume, hiyo haikufai, ubadilishe jinsia. Unaona, wanawake wanasagana mpaka bungeni, wanawake wanasagana, aibu iliyoje! Alafu hapo unakuja unatuambia tuombee ugonjwa liondoke, kwa faida ya nani? Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya misiba yenu. Kwa hiyo sasa hivi hao wanaoomba Mungu atoe sijui nini, Mungu anacheka tu, ndio Biblia inavyosema hiyo. Kwa nini? Kwa sababu walikataa maonyo yake. Walikataa maonyo yake, wanafanya kitu mambo wanayoyataka. Kwa hiyo Mungu naye anafanya ya kwake. Unaona, Mungu naye anafanya ya kwake. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana nikakwambia hao watu wanaoenda kuomba mtaani si kwamba wao ni watakatifu sana kuliko wewe uliyekaa nyumbani. Wale ni waoga. Kama ulikuwa hujui, sasa ni maoga hayo. Nakuta mtu anaomba sijui Bwana tuponye tuponye, hapo amenyoa kiduku. Kwa hiyo hiyo inaitwa hofu ya Mungu. Ndio maana Mungu anaitwa Alashada au Elshadai. Kwa Kiingereza tunamuita the Lord of Terror au Mungu wa kuogofya.
Ndio Elishadai maana yake hiyo, Alashada kwa Kiebrania. Kwa maana anawaambia hofu yenu ifikapo kama tufani. Kwa hiyo sasa hapa duniani kuna hofu. Watu wanaogopa, naweza nikafa, naweza nikafa au naweza nikafanyaje? Kwa hiyo wanachokifanya ni wanaenda kuanza kuomba. Wanachukua mic, speaker, pita sijui Kidinda, sijui Somanda, mnatangaza, mnaomba kwa mic kana kwamba mnatangaza harusi. Hao kwanza, hao watu hawako serious na huo ni uoga tu. Unaona? Mimi nataka nikwambie kitu, hao watu wote wanaoomba huko sijui kutoka Kidinda sijui mpaka wapi Somanda, wamebeba mic yao, wana gari kubwa wamekodi, wanasema Mungu aipatuponye na huu ugonjwa sio corona. Yale majitu yote ni maoga. Yanaogopa kufa. Hiyo ndo definition rahisi. Mtu katoka jasho anaomba kwenye mic sijui nini nini nini. Kwa nini kwanza usituambie wewe ni mzinzi, alafu ndio tuendelee kuomba? Unaona? Unakuta watu wamepiga magoti pale hospitali ya Somanda nzima mpaka kule wanaomba kwa faida ya nani? Unaona? Biblia inakwambia unapotaka kuomba jifungie sirini mwako, omba. Kwa nini unataka kuniambia wewe ukiomba chumbani kwako Mungu hawezi kusikia? Kwa hiyo hiyo inayotokea hapo watu wanaomba na nini, hiyo ni hofu. Unaona, hiyo ni hofu. Kwa hiyo nitaendelea. Anakuambia kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu. Mimi nami nitacheka siku ya misiba yenu. Misiba ni kama nini? Kama hii corona. Kila mtu anaogopa sasa hivi. Watu siku hizi hata kusalimiana imekuwa shida, wanaoga. Unaona? Kwa hiyo kilichotokea sasa, wakaanza kujifikiria tutatokaje kwenye huu uoga, tukaombe. Unakodi gari, unaweka spika zako kama unaenda kutangaza harusi. Unaenda kuomba, oh sijui nini. Unasema Mungu tuponye, Mungu tuponye. Mimi nikikusimamisha nikakuuliza huyo Mungu jina lake anaitwa nani? Huwezi kuniambia. Unasema tu Mungu tuponye, Mungu tuponye. Mungu nani? Bibi yako au nani? Sema Mungu nani? Mungu nani? Anaitwa nani? Jina lake anaitwa nani? Unaona, unapotuambia Mungu anaponya, unatakiwa tuambie jina lake anaitwa nani? Kama Mithali ya 30:4 anakuambia jina lake anaitwa nani? Ndio maana hata Musa wana wa Israeli walimwambia Mungu wako anaitwa nani? Kwani walikuwa hawajui anaitwa Mungu? Unapotuambia Mungu anaponya, Mungu gani? Mungu gani? Kwa hiyo haya mambo yote watu wanayofanya kwa Kiingereza tunaita ni vanity. Unaona? Ni utupu au ni hakuna kitu. Mwisho wa siku nabii ambazo zimeandikwa kutimia kama nabii za kuletwa tauni zitatimia na hakuna mtu atazizuia, awe mchungaji wako awe nani. Unaona? Na sio kwamba kama wale wachungaji wanaokuambia sijui Tanzania itaangamizwa na tetemeko tarehe 4 sijui hamna. Hayo ni maongo. Nabii zote ambazo zitatokea hapa duniani zimeandikwa kwenye Biblia na hakuna tarehe humu kwenye Biblia. Kwa mfano kama tauni. Wewe unachotakiwa kuongea hapo, unatakiwa uongee tauni inakuja, unatakiwa utubu. Siku gani inakuja hatujui. Unaona? Unawaambia vita ya Armageddon inakuja, siku gani inakuja hatujui. Unawaambia kwamba alama ya mnyama ambayo ni microchip inakuja na ziki kuu, siku gani inakuja hatujui. Kwa hiyo hiki sio kipindi cha amani wala kipindi cha nani. Ngoja tusome Biblia tumalizie. Kwa hiyo huyu ni mhubiri wa tatu kuanzia mstari wa kwamba anakuambia kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea hapa ni makusudi ya nani? Ya hawa wa Yahawashi. Unaona? Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, lazima utakufa. Hata uombe maombi 800 lazima utakufa mwisho wa siku. Anakuambia wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Kwa hiyo sasa hivi wakati tuliopo ni Mungu anaua, sio wakati wa kuponya, sio wakati wa maombi ya kuponya. Sasa hivi ni wakati wa kuua, Mungu anaua, na maombi ya toba, sio kuponya na amani. Unaona? Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Kwa hiyo sasa hivi hatupo kipindi cha kucheka, kupita na limaiki lako unahubiri utumbo, unasema kwamba kuna amani itakuja. Hatupo kwenye wakati huo, tupo kwenye wakati wa kulia. Nakwambia wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona. Kwa sasa hivi ni wakati wa kulalua. Anakwambia wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kwa hiyo sasa hivi Mungu ndio maana akakwambia Mungu naye anachukia. Anachukia nani? Waovu. Ndio maana analeta tauni. Unaona? Ndio maana analeta tauni. Analeta magonjwa mbalimbali ambayo kikawaida. Kwa hiyo unatakiwa uzielewe nyakati kwenye Biblia. Watu tupo kwenye wakati wa kuomboleza, wewe unahubiri amani. Inatoka wapi? Sasa hivi Mungu yupo kwenye wakati wa kuua. Ndio maana unaona Marekani wanakufa watu 400,000, watu 4,000, wapi wamekufa watu 5,000. Huu ni wakati wa kuua. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu. Vitu kama ushoga. Ukienda kama pale Dar es Salaam, mtu anavaa eleni, mwanaume unavaa eleni. Shoga. Kwa nini Mungu asilete tauni? Eh? Kwa nini Mungu asiue? Na huu ni mwanzo tu wa kitu tunaita ziki kuu. Na mambo mengi yatakuja na mabaya. Sasa siku hiyo tutaona kama watakuwa wanaomba tena kama wanavyofanya sasa hivi. Wanakuwa wanaomba kama wanatangaza ndoa. Unaomba Somanda nzima kuanzia Kidinda sijui Salunda, unaomba tu. Eh? Unatangaza ndoa au uchumba. Maombi unatakiwa uombe silini. Unaombe chumbani mwako, jifungie chumbani mwako, omba. Tena unaomba kwa kumaanisha, sio unaomba ili watu wote wakuone kwamba unaomba.